Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Na leo tutakuwa tuna maombi ya kitofauti kidogo. Amen. Leo tutaenda kufanya maombi yanayo kile kinachokufanya wewe usiye wewe kishughulikiwe. Na ukitaka ujue wewe ni nani, wewe ni ile picha ambayo inakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna unapotamani kufika na namna ambapo unatamani kwenda na namna ambapo unajiona unatakiwa kuwa. Huyo ndo wewe halisi. Jina la Bwana libarikiwe. Kazi ya adui ni kuhakikisha hauishi ukawa wewe. Uendelee tu kujitia moyo, kujitia moyo na kujifariji. Unaweza ukawa ni mgonjwa, lakini kuna namna unajitamani kujiona, kuna picha ulionayo ya wewe asiye mgonjwa. Tunataka tukawe kama sisi ambavyo Mungu anataka tukawe. Amen. Yes. Na kwa sababu hiyo mapandikizi mengi sana yamewekwa kwenye ile njia ambayo tunatakiwa kufikia, kwenye ile hatua ambayo Mungu ametuitia. Unaweza ukawa kazini sawa, Mungu akufungulia nafasi, umepata kazi, lakini pia kwenye kazini kuna title ambayo Mungu anatamani uwe nayo. Na ndio hiyo ulioumbiwa. Unawezekana kweli una kampuni, lakini kuna kiwango ambacho Mungu anakuwazia na kiwango ambacho Mungu kakidesign wewe ukawe kwenye hiyo kampuni. Kwa ukiwa kwenye kampuni alafu ukashindwa kufikia kwenye kile kiwango na ukaridhika kwa sababu una kampuni, basi muda utaenda na baadaye muda wako wa kuishi duniani utaondoka. Ndio maana lazima tupambane kuwa sisi kama sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Na waga nasema kila kitu katika ulimwengu wa roho, hata baraka zimefungwa kwenye muda. Vitu ambavyo ulitakiwa kuwa navyo sasa hivi, ni bora tupambane na kila adui anayezuia hivyo vitu visiwepo. Kwa sababu cha leo kikija wiki ijayo, cha wiki ijayo kitakuja lini? Kwa ndio maana leo nataka tufanye this mass prayer. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakuongoza kwenye hayo maombi. Amen. Nitakuongoza kwenye hayo maombi na tutashindana na kila adui. Tunapoomba haya maombi, kama sasa hivi ulitakiwa uwe kazini na bado umeshika barua za maombi ya kazi, maanake tutapambana na kinachokuzuia wewe kuingia kazini. Kama sasa hivi ulitakiwa uwe na mtoto na bado huna mtoto, tutapambana na kinachozuia mtoto. Chochote ambacho kinakufanya usiwe halisi kwa wakati huu ndicho tunachoenda kupigana nacho. Amen. Sio, unaweza ukasimama hapo ulipo. Tutamwabudu Mungu alafu nitakuongoza kwenye maombi. Alafu leo utauelewa ule mstari unaosema vita sio vya kwetu. Amen. Baada ya muda mfupi tukisha kuongoza kwenye hayo maombi, mbingu zitaenda kupigana kwa ajili yako. Sababu Mungu anajua sana alivyokuumba, alivyoweka neno lake, na yeye anatamani sana wewe uwe kuliko wewe unavyotamani kuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na yeye anajua vizuri sana. Kuna mwingine unasema labda mpaka sasa hivi ilitakiwa ilitakiwa akaunti yangu iwe inasoma kiasi hichi. Kumbe hata hicho kiwango unachokifikiria wewe ni kidogo. Sasa ilitakiwa sasa hivi niwe namiliki kampuni yangu. Kumbe kwa Mungu ndani ya ratiba yako ulitakiwa na kampuni zaidi ya moja. Sasa Mungu anayejua uhalisia wako leo ataenda kukupigania. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine kuna manguvu ya giza yanazuia utumishi wao. Tumepambana muda mrefu lakini haviwezekaniki, vinakuwa vina prolong tu. Lakini leo hii Mungu anaenda kujibu maombi yako. Amen. Amen. Wangapi wanaamini hilo? Amen. Tunaenda kumwabudu Mungu. Tunaenda kumwambia damu ya Yesu inanena mema. Alafu tukiimba damu ya Yesu Tunaenda kuimba tena nyimbo ya pili, Usinipite Mwokozi, alafu nitaenda kukuongoza kwenye hayo maombi. Karibuni.
Damu ya Yesu inanena mema. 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 Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inatukomboa. Damu ya Yesu inatukomboa. Damu ya Yesu inatufungua. Damu ya Yesu inatufungua. Damu inatufungua. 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 Damu yavunja laana. Yavunja laana. Yavunja laana. Yavunja laana. Damu inatutetea. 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 Tena inatutetea. Damu yafuta makosa. Yafuta makosa. Yafuta makosa. Yafuta makosa. Tena inatukomboa. Inatukomboa. Ni damu pekee inatukomboa. Ni damu pekee inatukomboa. Damu inaturejesha. Inaturejesha. Tunapata kibali kwa hiyo damu. Tunapata nafasi mbele ya Mungu kwa hiyo damu. Damu inatukomboa. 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 Endelea kumwambia Mungu, just talk to God.
Sauti tena, muite Yesu. Yesu, Yesu, unisikie leo. Siwezi eleza vya kutosha, ila nisikie leo. Na mimi leo usinipite, na mimi leo usinipite.
Nataka kufuatilia haya maombi kwa nguvu ukimaanisha. Toa sauti yako ukimaanisha. Sema, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, kuna uhalisia ambao umeuumbia ndani yangu. Kuna uhalisia ninaotakiwa kuishi. Kuna uhalisia ninaotakiwa kuona katika ulimwengu wa roho, niuone katika ulimwengu wa mwili. Lakini Bwana, bado sijaona, bado sijaona kwenye uhalisia, kwenye uhalisia, kwenye uhalisia, kwenye uhalisia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sitaki kuwa kama Yusufu, kufanya kazi yako nikiwa ndani ya gereza, nikiwa ndani ya gereza, nikiwa ndani ya gereza. Sitaki kupembeta ngano wakati mimi ni shujaa, wakati mimi ni Gideon, wakati mimi ni Gideon. Sitapepeta ngano. Sijaumbiwa kupepeta ngano. Sijaumbiwa kupepeta ngano. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kilichoumbwa ndani yangu kikawe halisi, kikawe halisi, kikawe halisi kwenye karia, kwenye afya, kwenye mahusiano, kwenye uchumi. Kile nilichoandaliwa ndicho kikawe. Kuanzia sasa, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza unayezuia, unayekandamiza ili nisiwe ninavyotakiwa kuwa, leo hii, leo hii, leo hii, popote mlipojificha, popote mlipokaa, popote mlipokaa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, hamna tena nafasi, hamna tena nafasi. Ule utumishi ulioko ndani yangu utatoka nje. Vile vyeo vilivyoko ndani yangu vitatoka nje. Zile fedha zilizoko ndani yangu zitatoka nje. Chochote ambacho mmekizuia leo hii, leo hii, leo hii kinakuwa halisi, kinakuwa halisi. Sitakaa kisimani kama yule mwanamke Msamaria, wakati ndani yake ameumbiwa uinjilisti. Leo hii nitatoka nilipofichwa, nitatoka nilipokandamizwa, na nitaenda kuwa halisi, na nitaenda kuwa halisi, nitaenda kuwa halisi, nitaenda kuwa halisi, nitaenda kuwa halisi, nitaenda kuwa mimi, Niliyetamkiwa neno, nitaenda kuwa mimi niliyetamkiwa neno, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko kunisaidia, kwa sababu uko kunipigania. Wewe ndio unayehusika ili mimi niwe mimi. Wewe ndio unayehusika ili mimi niwe mimi. Wewe Roho Mtakatifu ndiye unayejua kile kilichowekwa ndani yangu, kile kilichotamkwa ndani yangu. Wewe ulikuwepo roho yangu ilivyotamkiwa ukuu, ilivyotamkiwa ukuu, lakini maisha ninayoishi sio maisha ya ukuu, sio maisha ya ukuu. Leo hii Bwana ukapigane upande wangu. Neno lako linasema vita sio vyangu, vita ni vya Bwana. Leo hii ukapigane hiyo vita, ukapigane hiyo vita, ukapigane hiyo vita, iwe ni mizimu, iwe ni majini, chochote chochote kinachokandamiza kikashindwe leo hii, kikaniachie. Biashara yangu ikaachiliwe, kazi yangu ikaachiliwe, mahusiano yangu yakaachiliwe. Chochote ambacho bado adui unakishikilia, unaenda kukiachia. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu tayari uko katikati yetu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu pamoja na jeshi la malaika mko tayari kupambana kwenye hii vita. Katika jina la Yesu ninakaa kimya niuone mkono wako ukinipeleka pale ninapotakiwa kuwa, pale ninapotakiwa kuwa, kwenye nafasi ninayotakiwa kuwa. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Kuna wakati wa kuomba na kuna wakati wa kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Funika tu macho yako vizuri, nyosha mikono yako juu. Hii ni vita ya ukuu, ni vita ya ukuu. Watu wengi sana sio nyinyi, watu wengi sana sio nyinyi, na Mungu anaenda kutupigania. Yes, Mungu anaenda kutupigania sasa. Mungu anaenda kutupigania sasa. Ninaenda kumruhusu Roho Mtakatifu. Yes. Kwa sababu ninaona watu wamesimama juu ya viti. Hawajakaa juu ya viti, wamesimama juu ya viti. Manake nafasi zao ni kubwa. Maana nafasi zao ni kubwa. Kuna wengine mnafikiri hata mmeshabarikiwa, kumbe bado mnaishi kwenye gereza. Nafasi zenu ni kama Yusufu. Pamoja na kwamba una karama, lakini una operate ndani ya gereza. Kuna nafasi yako ya waziri mkuu. Kuna nafasi yako. Kuna nafasi yako. Kuna nafasi yako.
Wala hujaumbiwa kuwa kwenye madeni. No, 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 no. No, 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 no. Wewe sio mkopeshwaji, ni mkopeshaji. Ni mkopeshaji. Onyesha tu mikono yako juu. Uache moto wa Roho Mtakatifu upite. Uache Roho Mtakatifu moto wake upite. Uache Roho Mtakatifu moto wake upite. Kabla hata hatujaanza kukemea. Yes. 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 Ninawadai wale viongozi. Wale viongozi waliogeuka kuwa wafuasi. Wameandaliwa kuwa viongozi. Wameandaliwa kuwa viongozi. Wameandaliwa kuwa viongozi. Wameandaliwa kuwa viongozi. Wale viongozi, wale viongozi, wale viongozi, wale viongozi. Wale viongozi, wale viongozi. Wale viongozi, wale viongozi. Yes, yes. Kuna watu mnatakiwa kuongoza. Kuna watu mnatakiwa kuongoza. Kuna watu mnatakiwa kuongoza. Yes, kokote mliko nyinyi ni viongozi. Unajua hilo lakini hakiwi, hakiwi, hakiwi. Yes, ule ulioambiwa, lile neno ulioambiwa. Yes. Popote, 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 popote. Wale viongozi. Wale viongozi, wale viongozi, wale viongozi, wale viongozi, wale viongozi. Wengine nyinyi ni viongozi kwenye familia. Mlitakiwa mseme neno, wengine wafuate. Mlitakiwa mseme neno, wengine wafuate. Wale viongozi, wale viongozi, wale viongozi, wale viongozi, wale viongozi. Yes. Waliosimama juu ya viti, hao ni viongozi, hao ni viongozi, hao ni viongozi, hao ni viongozi, hao ni viongozi popote walipo, popote walipo. Yes, Roho Mtakatifu, tafuta hao sasa, tafuta hao sasa, tafuta hao sasa, tafuta hao waliotakiwa kuwa viongozi kwenye kila eneo la maisha yao, kwenye kila eneo la maisha yao. Yes, popote ulipo, huo moto unakufuata. Popote ulipo, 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 popote ulipo. Yes, ninaona unachukuliwa mmoja baada ya mwingine. Popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo. Yes. Wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi, umeambiwa uongozi. Uongozi uko ndani yako. Wanazuia uongozi. Yes. Huo moto, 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 huo moto. Hata ulipo ulitakiwa usikilizwe, maana kuna uongozi ndani yako. Ila kila ukisema kinadharaulika. Kila ukisema kinadharaulika. Kila ukisema kinadharaulika. Yes. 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 Yes, Lord. Yes, Lord. Wale wa kwenye uchumi wanaoishi maisha sio ya kwao, wale ambao Bwana umetamka neno la mafanikio na wanajua jinsi wanavyotakiwa kuwa, lakini bado hawachomoki, lakini bado hawachomoki sababu ya hiyo mikandamizo, sababu ya hiyo mikandamizo. Haya, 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 haya. Popote ulipo, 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 ulitakiwa wanashika fedha lakini umejaa madeni. Haya, Roho Mtakatifu leo anakufungua. Nasema leo ni siku yako, nasema leo ni siku yako. Ninakutoa, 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 ninakutoa. Nyosha mkono kulia juu, wa kushoto shusha. Nyosha mkono kulia juu. Roho Mtakatifu, kila mkono ulionyoshwa juu, kuna watu walitamkiwa neno la baraka. Yes. Wanatakiwa wafanikiwe mijini na mashambani. Wanatakiwa wafanikiwe mijini na mashambani. Wanatakiwa wafanikiwe mijini na mashambani. Yes. Mkono wako wewe sio mfupi. Popote walipo, Roho Mtakatifu shika mmoja baada ya mwingine.
Wale waliona hilo neno lakini havitokei, lakini havitokei, lakini havitokei, lakini havitokei. Haya, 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 ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Leo hii wanafunguka, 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 leo hii unafunguka, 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 unafunguka. Yes, unafunguka polipo, unafunguka polipo, unafunguka polipo, unafunguka polipo. Wewe ni msaada wa kwenu. Wewe ni msaada wa kwenu, lazima uende, lazima usogee. Wewe ni msaada wa kwenu, wewe ni msaada wa kwenu. Yes, ndivyo ulivyoandikiwa, ndipo neno lililotamkiwa, ndivyo ulivyotamkiwa, ndivyo ulivyotamkiwa, lakini hauna chochote. Haya, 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 walioandikiwa hilo neno, waliotamkiwa hilo neno, waliotamkiwa hilo neno, mafanikio ni sehemu yao, popote walipo, popote walipo, popote walipo, popote walipo, popote walipo, popote walipo. Yes. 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 Popote walipo. Popote walipo. Popote walipo. Popote walipo. Popote walipo. Wengine walivishwa na Yesu vazi la heshima, lakini hiyo heshima hawaipati. Wamevishwa vazi jingine sasa. Heshima kwao haionekaniki. Haya mavazi yaliyovishwa yasio reflect kile ulichoitiwa. Yes, ninaachilia huo moto. Ninaachilia huo moto, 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 huo moto, huo moto, huo moto, huo moto. Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto. Yes, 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 yes. Yes, huo moto, huo moto. Kuna watu hawasikilizwi, hawasikilizwi kwa sababu ya mavazi waliovishwa, lakini Mungu amedesign kusikilizwa. Wasikilizwe, wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Sauti yao inadharaulika popote walipo, popote walipo, popote walipo. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, chochote, chochote kinachonifanya nisiwe mimi, nisiwe mimi, nisiwe mimi kwenye maisha yangu, chochote kilichoshikiliwa na mizimu na kinanifanya nisiwe mimi, kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, kipigwe, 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 wapigwe sasa, wapigwe sasa, wapigwe sasa, wapigwe sasa. Hiyo mizimu ya upande wa baba, ya upande wa baba, ya upande wa baba inayonikandamiza, inayonivuta nyuma, ipigwe, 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 ipigwe. Upande wa mama wapigwe, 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 wapigwe. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, waliokaa kwenye kifua, waliokaa kwenye matumbo, waliokaa kwenye kifua, waliokaa kwenye matumbo, kuanzia sasa huo moto wako uende kwenye kifua, kwenye tumbo, kwenye kifua, kwenye tumbo, kwa jina la Yesu. Wakaka wote weka mkono kwenye kifua, afu wadada weka mkono kwenye tumbo, alafu tulia kimya. Huo moto ukianza kupita, wakaka utashangaa kuna kama kifua kinakubana. Utaona kama kuna kitu kinaumiza kifua. Wadada utaona kama kuna kitu kinapita kwenye tumbo. Yes, utaona kuna kitu kinapita kwenye tumbo. Alafu unaweza kuona kama kuna tumbo linasokota, alafu kuna kitu kinataka kutoka kwenye tumbo. Maana yake ndio tunawahamisha sasa. Tunawahamisha waliokuzuia wewe. Tunawahamisha waliokuzuia wewe. Yes, kila mkono ulipo, huo ndo lango la moto kupita. Kila mkono ulipo, hilo ndo lango la moto kupita. Hilo ndo lango la moto kupita. Yes, kwenye hayo matumbo. Kila mkono uliokaa kwenye tumbo, huo ni mkono wangu, nimeshika hilo tumbo. Yes, nimeshika hilo tumbo. Nimeshika hilo tumbo. Nimeshika hilo tumbo. Walioko tumboni sasa, Walioko tumboni sasa, walioko tumboni sasa. Yes, walioko tumboni, walioko tumboni, walioko tumboni. Haya, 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 haya. Walioko tumboni, walioko tumboni, walioko tumboni, walioko tumboni. Wanaondoka, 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 wanaondoka. Moto kwenye ile tumbo, moto kwenye ile tumbo. Lishike tumbo lako vizuri. Moto kwenye ile tumbo, moto kwenye ile tumbo. Nimelishika ile tumbo sasa, nimelishika ile tumbo sasa, nimelishika ile tumbo sasa. Kila waliokaa kwenye ile tumbo, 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 kila waliokaa kwenye ile tumbo. Huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite kwenye ile tumbo. Huo moto upite kwenye ile tumbo. Huo moto upite kwenye ile tumbo. Yes. Huo moto unapita kwenye ile tumbo. Huo moto unapita kwenye ile tumbo. Huo moto unapita kwenye ile tumbo. Unapita kwenye ile tumbo. Kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo. Unapita kwenye ile tumbo. Unapita kwenye ile tumbo. Unapita kwenye ile tumbo. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita. Yes. Ndio hicho kinachopita tumboni kinatoka sasa. Hilo joka lililowekwa tumboni likandamize ulivyokuwa, linatoka linakuachia. Vinaondoka vinakuachia, vinaondoka vinakuachia, vinaondoka vinakuachia. Haya, kwenye kifua, kwenye kifua, waliokaa kwenye kifua, waliokaa kwenye hicho kifua, waliokaa kwenye hicho kifua, waliokaa kwenye hicho kifua, kwa jina la Yesu, kwenye kifua, kwenye kifua, kwenye kifua. Yes. Hiyo mizimu iliyokaa kwenye hicho kifua, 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 hiyo mizimu iliyokaa kwenye hicho kifua inaondoka na kuachia, inaondoka na kuachia, inaondoka na kuachia sasa, inaondoka na kuachia sasa, inaondoka na kuachia sasa, inaondoka, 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 inaondoka na kukuachia sasa, kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa nilipotakiwa kukaa ninakaa sasa, nilipotakiwa kuwa ninakuwepo sasa, nilipotakiwa kuvishika ninavishika sasa. Kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, kuanzia sasa, nilichoumbiwa ndicho nitakachokiishi, ndicho nitakachokiishi, ndicho nitakachokiishi, ndicho nitakachokiishi. Kile cheo nilichotakiwa kuwa nacho ndicho nitakachokuwa nacho. Ile status niliyotakiwa kuwa nayo ndiyo nitakayokuwa nayo, ndiyo nitakayokuwa nayo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zile fedha ninazotakiwa kuzishika ndizo nitakazozishika kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote roho yangu ilichotamkiwa, hata kama ni utumishi, ule utumishi nilioitiwa ndio nitakaosimama nao, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sitaishi kinyume na mpango wako, sitaishi kinyume na kusudi lako. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, nitakuwa halisi, nitakuwa halisi, nitakuwa halisi, nitakuwa halisi kwa jina la Yesu. Popote jina langu liliposahauliwa, ninatamka sasa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho likakumbukwe. Popote ninapotakiwa kupendekezwa, popote ninapotakiwa kutamkwa, popote ninapotakiwa kuwekwa, kuanzia leo hii ninakaa hilo eneo, ninakaa hilo eneo, ninakaa hilo eneo katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, kwenye biashara, kwenye kazi, popote Ninapostahili ninaenda kukaa kwenye hilo eneo. Ninaenda kukaa kwenye hilo eneo. Hebu jitamkie sasa. Jitamkie sasa. Jitamkie sasa. Hilo eneo ambalo unatamani kukaa. Tamka sasa, tamka sasa, tamka sasa. Liumbe, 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 liumbe. Tamka sasa katika ulimwengu wa roho. Tamka hiyo nafasi katika ulimwengu wa roho. Tamka hiyo nafasi katika ulimwengu wa roho. Tamka hiyo nafasi, tamka hiyo nafasi, tamka hiyo nafasi katika ulimwengu wa roho. Tamka hiyo nafasi, tamka hiyo nafasi. Tamka hiyo nafasi katika ulimwengu wa roho. Yes.
Tamka hiyo nafasi, tamka hiyo nafasi. Tamka, tamka, tamka. Unapotamka kinaumbika, unapotamka kinaumbika, unapotamka kinaumbika, unapotamka kinaumbika. Neno linasema mbingu ilifanyika kwa neno lake na jeshi la malaika kwa pumzi yake. Wewe ni mwana wa Mungu, nguvu ya kuumba ipo ndani yako, nguvu ya kuumba ipo ndani yako. Rapazatapatakata ripapapapa zeketeketekete rojeketa riposotoa regegegegege zobabababa jipratakata rabababa ye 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 yo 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 yo. Tamka neno, tamka neno, tamka neno. Something is happening. Something is happening in the realm of the spirit. Oh yeah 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 yeah. Rababababababa. Speak a word, speak a word, speak a word, speak a word. Tengeneza hilo neno, tengeneza hilo neno, tengeneza hilo neno. Oh my God, my God, my God. It's happening now. Kuna jambo linatendeka katika ulimwengu wa roho. Kuna jambo linatendeka katika ulimwengu wa roho. Oh my God, my God, my God. Naona kuna watu wanamiliki, naona kuna watu wanachukua nafasi, naona kuna watu wanapata kazi, naona kuna watu wananyanyuka kwenye uchumi, naona kuna watu wanaingia kwenye ndoa, naona kuna watu kamba za mauti zinakatika, wanakimbia sasa. Rababababababa ke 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 rababababababa ya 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 ya. Yes, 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 yes. Speak a word, speak a word. Tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno. Naona wengine katikati ya kutamka familia zao zinavuka, wengine kati ya kutamka koo zao zinavuka. Naona wakuu wanainuliwa mahali hapa, naona wakina Gideon wanainuliwa mahali hapa, wakina Musa wanainuliwa, wakina Yoshua wanainuliwa. Oh my God, my God, my God, my God. Rakataya mandaskata rikadabratakatapakata rabababababababa yakakakakakaka rikachata rikachata kachata kata regegegegegegege bam pam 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 remontozoto protos. Yes. Unaweza kumshukuru Bwana kwa alichokifanya. Tamka neno la shukrani, kwa kuwa kama unaamini ya kwamba wewe ni mkuu, kama unaamini ya kwamba wewe ni mkuu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Kama unaamini wewe ni mkuu, kama unaamini leo Mungu amekuinua, kama unaamini leo Mungu amekuinua, kama unaamini ushindi uko juu yako, kama unaamini umevuka vikwazo, kama unaamini umevuka vizingiti, kama unaamini unakimbia sasa, hakuna kuchelewa tena, hakuna kuchoka tena, wala mauti haipo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala huzuni, katika jina la Yesu Kristo.